Yes, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Yes, katika siku hii ya leo ndo siku ambayo D Voice alifanya surprise. Amefanya surprise kubwa sana kwa mashabiki zake, lakini pia kwa Watanzania wote. Tunaona D Voice wakati anaingia hapo WCB leo amepokelewa sana na mashabiki wake kwa furaha kubwa sana, ambapo tunaona mashabiki walifurika sana kuja kumpokea msanii wao ambaye wanampenda sana kwa dhati, D Voice. So leo ndo siku ambayo msanii huyu amefanya surprise kubwa sana kwa upande wa mashabiki zake ambao wanamsupport sana katika game la muziki, lakini pia surprise hii imeenda kwa Watanzania wote kutokana na kitu kile ambacho anakifanya vizuri sana D Voice. D Voice ni msanii ambaye amekuja na utofauti wa kipekee sana katika game la muziki. Ukimzungumzia msanii huyu ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana na wa hali ya juu. So leo amepokelewa sana kwa furaha kubwa sana na mashabiki ambao walifurika sana katika eneo hilo la WCB. Tokea kijana huyu asajiliwe na WCB katika kampuni hiyo amefikisha mwezi, mpaka sasa hivi mwezi umeweza kukamilika. So leo ndo siku ambayo alikuwa anatoa surprise yake kwa mashabiki, lakini pia alikuwa anawapongeza na kuwasifia na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya mashabiki hao, yani hasa kwenye kusapoti kazi yake ya muziki. Ni watu ambao Watanzania wanafuatilia sana kazi zake, lakini pia wanampa support kwa namna moja ama nyingine kuendelea kufuatilia kazi zake. D Voice msanii kabisa ambaye yupo kwenye lebo ya WCB, msanii ambaye ameweza kusajiliwa katika kampuni hii na tokea asajiliwe mpaka sasa mwezi umeisha. So yeye ameona kwa sababu mwezi ndio umeisha, akaona arudishe thawabu, arudishe shukrani kwa mashabiki ambao wanaendelea kuzisapoti kazi zake za mziki. Lakini pia siku hii ya leo ndo siku ambayo ameweza kuzindua kibubu cha sikukuu. Katika siku hii ya leo amevunja kibubu hicho cha sikukuu D Voice, na amewaomba sana Watanzania waendelee kucheza tu. Ni shilingi 1000 tu unacheza, lakini pia unajishindia mamilioni tu, unashinda milioni 1 na kuendelea. So D Voice leo amezindua hicho kibubu cha sikukuu ambacho kitawafanya watu wengi watashinda pesa nyingi, lakini pia wanaweza kufanikiwa kushinda hata magari katika kibubu hicho cha sikukuu. Ukishinda mamilioni unaweza kununua hata gari ukaenjoy. So D Voice anazidi kufanya vitu vizuri na vikubwa sana kwa jamii inayomzunguka, hasa kwa mashabiki ambao wanaendelea kusapoti kazi yake ya mziki, lakini pia kwa Watanzania wote ambao wanaendelea kufuatilia kazi zake za kijana huyu ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwenye game la mziki la Tanzania. Mpaka WCB wanaamua kumsajili huyu katika kampuni yao, ni kwamba wameona kitu cha ziada, kitu cha tofauti kwa kijana huyu, kwa sababu ni kijana ambaye anajua sana mziki, ni msanii ambaye anaandika mashairi, lakini sio kuandika tu, ni msanii pia ambaye anaimba na pia ana vibe anapopanda jukwani, basi wakosha sana mashabiki, wanafurahia sana kuona mautundu yake ambayo anayafanya D Voice. Ni msanii mwenye utofauti wa kipekee sana, na ndio maana anapendwa sana na Watanzania walio wengi, na ndio maana anaendelea kusapoti kazi zake. Lakini pia amewaomba mashabiki zake wasikate tamaa, waendelee kumsapoti katika kazi zake za muziki ambazo anazifanya, waendelee kuzisapoti sana, kwa sababu yeye ameahidi kuwa hatowaangusha, ila ataendelea kufanya kitu kizuri sana katika game la muziki na kuendelea kuhakikisha anawapatia burudani kabisa ya dhati. So katika kibubu hiki cha sikukuu ambacho ameweza kukizindua katika siku hii ya leo, kwa Mtanzania yeyote ambaye atacheza akishinda, basi atapata pesa ya kutumia wakati wa sikukuu, kwa sababu ukizungumzia sikukuu ndo wakati ambapo watu wanakula wali, wanakula biliani, wanakula vitu vizuri. So ukicheza tu, ukicheza ni buku lako tu, ukishinda una enjoy sana maisha wakati wa sikukuu, una enjoy life kwa sababu utashinda pesa nyingi na utatumia kwa matumizi ya kuenjoy, kula bata, kuenjoy, yani kwa sababu maisha ili uishi kwa raha ni lazima enjoy. So ni surprise kubwa ambayo D Voice ameweza kuitoa kwa Watanzania ili waweze kufaidika na kujishindia mipesa mingi kabisa, waendelee kuishi fresh, kwa sababu ukishinda utapata pesa nyingi. D Voice ni msanii ambaye kiukweli katika game la muziki Tanzania anafanya vizuri. So leo ndo ilikuwa surprise kubwa kabisa hiyo ambayo msanii huyu aliwaahidi sana mashabiki zake kwamba leo atafanya kitu kimoja cha ziada sana cha kipekee. Ndio hiki ambacho ameweza kufanya leo, ikiwa ni mojawapo kuzindua kibubu hicho Cha sikukuu, lakini pia kuwaomba watu waendelee kucheza tu, wakicheza watashinda, na wakishinda watapata mipesa, watapata mipene, watapata pesa ya kutumia wakati wa sikukuu kuenjoy maisha kabisa. D Voice msanii kabisa huyu kutokea WCB. So na hao ndo mashabiki ambao walifurika kuja kushangilia na kuangalia ni kipi cha ziada, ni kipi kitu ambacho aliwaahidi ambacho ataenda kukifanya katika siku ya leo. Ndio maana mashabiki wakafurika kwa wingi sana wa D Voice kuja kuangalia ni kitu gani ambacho msanii wao anaenda kukifanya mbele yao, na ndio maana mashabiki walifurika sana, wakamiminika sana kwa wingi, walijitokeza kwa wingi kuja kumsupport msanii wao D Voice katika kazi za muziki anazofanya, lakini kuja kufurahia na kuiona hiyo surprise ambayo aliiandaa katika siku hii ya leo kabisa, ambayo ameweza kutoa kitu cha ziada ambacho ni kikubwa sana. Yes, nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu, maana ili uishi kwa amani ni lazima uburudike. Yes.